Kuhusu somo linalosema elewa nafasi ulio nayo.
Nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitaanza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akatenga kati ya mianga. Haleluya. Mungu alivyomuumba mwanadamu, yani Mungu alivyokuumba wewe na mimi. Kabla ya kutuumba, kwanza kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, Mungu alitengeneza nyakati na majira. Tunaona kabisa Biblia inasema hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 kwamba Mungu aliumba kwanza mchana na nini na usiku, kwa lengo maalum kwamba iwe dalili ya majira, iwe majira dalili ya siku na miaka. Kwa hiyo kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, kwanza alianza akaumba majira kwa ajili ya kutenga ili tuweze kupata siku. Aliumba usiku na mchana ili tuweze kupata siku pamoja na miaka, kwa sababu siku zikiungana ikiwa siku mbili, mwisho tunapata wiki. Baada ya hapo tunapata mwaka, mwezi, mwaka na miaka inazidi kufanyaje? Kuendelea. Lakini Biblia inatuambia kabla Mungu hajaumba hizi siku, yaani kabla hajamuumba mwanadamu, zilianza kwanza kuumbwa nini? Kutengenezwa siku. Kwa Mungu aliamuru, kusoma hapo Biblia inasema Mungu akasema, akaitenganisha mianga, si ndio? Mwanga unaowaka zaidi akauweka mchana, na ule mwanga ambao unawaka kuliko huu mwingine unawaka kidogo akauweka kuwa usiku. Kwa hiyo unapotoka asubuhi unakuja mchana, inakuja jioni, tunaingia nini?
Amina.
Usiku. Ukishafika usiku, maana yake tunaanza siku nyingine.
Nyingine.
Usiku unapokuwa umeisha, tunaanza siku nyingine. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba Mungu alianza akaumba hizi siku kabla ya kuumba mwanadamu. Baadaye ndipo Mungu akamuumba mwanadamu. Kwa maana kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akamweka katikati ya muda. Mungu amemweka mwanadamu katikati ya muda, ndio maana umri unazidi kufanyaje? Kwenda. Mwaka jana mtu ulikuwa una miaka 33, sasa hivi una 34, si ndio? Mwaka jana ulikuwa una miaka 3, Restuta mwaka jana ulikuwa na miaka mingapi? Eti Faraja, wewe mwaka jana ulikuwa na miaka mingapi? Sasa hivi una miaka mingapi? So una miaka 6. Yes. So unaona kwamba mwaka jana Restuta alikuwa na miaka 5, sasa hivi ana miaka mingapi? 6. So umri unazidi kwenda. Mwanadamu amewekwa katikati ya majira. Yaani kadri muda unavyozidi kwenda, umri wa mwanadamu nao unazidi kufanyaje? Kwenda. Lakini Mungu yeye hayupo katikati ya muda. Ndio maana tunasema Mungu wetu ni wa milele yote. Mungu wetu ni jana, leo hata milele. Yaani Mungu wetu anadumu siku hadi siku. Yeye yupo. Yeye umri wake uko vile vile siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi umri wetu unaenda na majira yanazidi kwenda. Sasa Mungu alivyoumba dunia akamchukua mwanadamu akamweka katikati ya majira. So mwanadamu ana muda mchache sana wa kuwepo hapa duniani. Kwa sababu tunaona ukisoma huko kwenye kitabu cha Old Testament, kwenye kitabu hivi Agano la Kale, unaona kabisa kuna watu walikuwa na uwezo wa kuishi miaka 700. Kuna mtu anaitwa Methuselah, huyu ni mtu aliyeishi miaka mingi sana kuliko watu wengine wote kwenye Biblia. Kuna watu walikuwa wanaishi miaka 300, kuna watu wameishi miaka 400, kuna watu ambao wameweza kuishi miaka 100. Lakini dunia tuliyopo sasa ukifikisha miaka 60 ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Amina.
Jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, umri wa watu wa kuishi duniani, wakati wa watu kuwepo duniani unafanyaje? Unapungua. Sasa somo letu tunajifunza leo kuhusu elewa nafasi ulionayo. Elewa nafasi ulionayo. So usipoelewa nafasi ulionayo hapa duniani, muda utakuwa unazidi kwenda na mambo yanazidi kwenda, unazidi kuzeeka, mambo mengine hayaendi, majukumu yanazidi kuongezeka. Sasa itafikia hatua mtu utaanza kukufuru kwa nini umeumbwa. Haleluya.
Amina.
Ndio maana leo tunajifunza kuhusu kuelewa nafasi ulionayo.
Kuelewa nafasi ulionayo. Na kimsingi ni kwamba ukielewa nafasi ulionayo itakusaidia kwanza kutokujidharau. Mtu yoyote ambaye haelewi nafasi yake kwenye maisha huwa ni mtu ambaye anajidharau mapema.
Amina.
Kwa nini? Anaanza kuona kwanza, kabla ya kujidharau yeye, watu wanaanza kufanyaje?
Mza.
Kumdharau, kwa sababu watu wanaona kabisa huyu mtu haelewi nafasi aliyonayo kwenye jamii. Labda wewe ni baba wa familia, si ndio? Mke wako na watoto wako wanategemea wewe ndo uwe sababu ya wao kula.
Amina.
Ha? Wewe ndo uwe sababu ya wao kulipiwa kodi.
Amina.
Wewe mzazi ndo uwe sababu ya watoto wako kulipiwa ada ya shule. Lakini mzazi haujielewi, sawa? Umeumbwa kuwa mwanaume, maana yake umepewa majukumu, umepewa responsibility. Lazima uelewe nafasi ulionayo katika familia yako ni nini, si ndio?
Amina.
Sasa usipoelewa thamani na nafasi ulionayo katika familia yako, ni dhahiri kwamba familia yako watakudharau.
Amina.
Na wakishakudharau familia, watakudharau pia na nini? Na wajamaa jirani pia. Haleluya. Mara nyingi hawa watoto huwa wanajisifia sana wazazi wao.
Amina.
Utasikia baba yangu ana hela kuliko baba yako. Kwetu sijui kuna TV kubwa, kwetu sijui kuna nini. Sasa unakuta mtoto kama huyu anajisifia mbele ya watoto wenzake, lakini baba yake haelewi majukumu alionayo. Hivi mzazi unajisikiaje mtoto anapokuja anakwambia baba, nina shida na kalamu, nataka niende shule, alafu huna hela ya kumnunulia kalamu? Maana yake kuna namna moja au nyingine unajishusha kwenye nafasi ambayo mtoto alikuwa amefanyaje, amekupatia. Kwa madhara ya kushindwa kuelewa nafasi ulionayo, cha kwanza lazima utajidharau na watu watakudharau, yani utadharaulika katika jamii. Lakini madhara ya pili ni kutokuheshimu muda. Usipoelewa nafasi ulionayo, hautaheshimu nini?
Muda.
Hautaheshimu muda. Wewe utakuwa unaishi kupoteza poteza muda. Leo ukiitwa huku na washikaji zako, bwana, kuna sehemu wewe twende tukapige story, ni kuondoka tu na kufanyaje na kwenda. Utakuwa ni mtu ambaye hauna ratiba maalum. Kwa nini? Hauelewi nafasi ulionayo. Kwa mfano, ukielewa nafasi ulionayo, ina maana wewe utakuwa ni mtu ambaye unaishi kwa ratiba. Hauongozwi ongozwi tu na watu fulani pasipo kufuata ratiba kamili. So ukielewa nafasi yako, lazima pia utaseti na muda kwamba muda huu unatakiwa niwepo kazini.
Amina.
Na ukishajua kwamba muda huu unatakiwa niwepo kazini, unakuwepo kazini na unafanya kazi kulingana na muda ambao unatakiwa uwepo wapi? Kule kazini. Na unafanya kazi kwa ubora, kwa sababu unaelewa nisipofanya kazi kwa ubora familia yangu itakula nini? Nisipofanya kazi kwa ubora maisha yangu yatakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa ni vizuri kuelewa nafasi ulionayo. Ukishaelewa nafasi ulionayo, kuna mambo mengine hayatakuwa magumu. Unajua sisi wanadamu kuna wakati inafikia hatua tunaanza kujuta. Tunajuta kwa nini? Kwa sababu tunajikuta tumepoteza muda ambao hatukutarajia kwamba tungeupoteza. Tunajikuta mwisho wa siku tumekuwa na majukumu makubwa ambayo yanazidi sana sana kipato ambacho tulicho nacho, na asilimia kubwa ya watu sasa hivi wanakuwa na stress ya fedha.
Amina.
Fedha inatupa stress sana. Kwa nini? Hatujaelewa nafasi ulizonazo. Ukielewa nafasi ulizonazo, ina maana utajua mimi muda wangu niutumie sehemu ipi. Maana kama ni sehemu yako ya kazi, unahakikisha kwamba kama ninafanya kazi fulani, hii kazi niifanye kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Na kama ni kazi yangu ninayofanya ni kwa ajili ya kuwahudumia watu, niwahudumie watu katika viwango vinavyostahiki kuwahudumia, ili hawa watu waelewe thamani ya kitu ambacho ninafanyaje, ninakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye haelewi nafasi alionayo hawezi kuheshimu muda wake.
Amina.
Hawezi kuheshimu muda. Utakuwa ni mtu ambaye marafiki zako wakwambia, bwana, tutoke au tuende sehemu fulani, wewe ni kwenda tu, ni kwenda tu. Lakini unasahau kwamba muda unaenda, miaka inazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kitu kingine, madhara ya kushindwa kuelewa nafasi ulionayo ni kwamba kutokujua nini ambacho unapaswa kufanya na nini ambacho haupaswi kufanya. Mtu ambaye hajielewi, haelewi nafasi alionayo, pia huwa haelewi nini ambacho anapaswa kufanya na nini ambacho hapaswi kufanya. Ukiwa mtu ambaye unaelewa nafasi ulionayo, lazima kuna vitu ambavyo hautavifanya kabisa. Kwa sababu gani? Utakuwa unajua nikikifanya hichi kitu kitanipeleka nje ya malengo yangu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi ukawa una matumizi mabaya ya fedha wakati unajua kabisa fedha nilionayo hata kujihudumia mwenyewe kwenye issue tu ya chakula, Kujihudumia mwenyewe kwenye ishu tu ya kodi, kujihudumia mwenyewe kwenye ishu tu ya mavazi haitoshi. Kwa mtu anayejielewa atahakikisha fedha ndogo anayoipata anaiweka katika bajeti nzuri ili maisha yake yasiyo maisha ya ovyo. Haleluya. Naongea na mtu. Na kimsingi haya mambo huwa napenda kusema haya mambo hayahitaji maombi. Yanahitaji tu mtu binafsi kujielewa kwamba mimi nafasi yangu ni ipi. Nafasi nilionayo mimi ni mwanaume, mimi siolewi, sitolewi mahali. Mimi ndo ninaitoa nini? Kama ni issue ya mahali, mimi ndo ninaitoa mahali. Si ndio? Kama ni issue ya kuombwa fedha, mimi kwenye familia yangu ndio ninayetakiwa kuombwa nini? Kuombwa fedha. Kama nina mke nyumbani nikifika, ni wajibu wangu mimi kumhudumia mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Japo na mwanamke pia anatakiwa kuelewa nafasi yake alionayo katika familia, kwamba yuko pale kwa ajili ya kusaidiana yeye na nani? Na mume wake, si ndio? Lakini ni vizuri kila mtu aelewe nafasi alionayo, na kuelewa nafasi tulizonazo ni majukumu yetu sisi kuielewa, sio majukumu ya Mungu tena, kwa sababu sisi tumeshaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wana matumizi mabaya ya fedha, mabovu sana ya fedha. Hasa mtu unapata 10,000 leo, unafanya kazi ambayo leo inakuingizia 10,000, lakini baada ya hapo unatoka unaspendi ile 10,000 yote. Unakuwa ni mtu ambaye maisha yako ni ya kutafuta tu hela ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Hayo sio maisha ambayo tunayataka kwenye hichi kikundi, amini kwenye hii huduma yetu ya TWT. TWT tunahitaji kuona mtu binafsi anakuwa na maendeleo kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuona mtu mmoja mmoja anaendelea kwenye sehemu yake. Tunahitaji kuona mtu mmoja mmoja anaelewa nafasi ambayo alionayo. Na unapaswa kuelewa nafasi ulionayo katika jamii, nafasi ulionayo katika familia yako, nafasi ulionayo katika kwa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana. Kwa ni vizuri zaidi kuelewa nafasi ambayo ulionayo, kwa sababu usipoelewa nafasi ulionayo mambo yataenda ovyo ovyo kabisa kwenye maisha. Sasa hatutaki kuwa watu ambao jamii itatudharau. Hatutaki kuwa watu ambao jamii itatushusha chini. Tunahitaji kuwa watu ambao jamii itatuheshimu kulingana na mambo ambayo tunafanyaje, tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili mbegu yote inahitaji kupita katika michakato yote ambayo inahitajika ili kuifacilitate au kuiwezesha ile mbegu iweze kufanyaje, kuota. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ili yote lazima kwanza ile mbegu ichukuliwe, ifanyaje, ipandwe. Yaani mbegu yote ili yote lazima kwanza ile mbegu ichukuliwe, ihifadhiwe katika udongo. Sawa? Ile mbegu inapohifadhiwa katika udongo inaanza kupitia michakato mule ndani. Ile mbegu inakuwa mule ndani katika giza. Sawa? Ile mbegu ikaa mule ndani kwenye udongo, kwenye giza, ile mbegu inaoza. Ikishaoza ndipo inapoanza kufanyaje? Kuchipuka. Lakini ile mbegu haichipuki tu, inahitaji hewa, inahitaji jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tulivyo hata sisi wanadamu. Ili maisha yetu yastawi, lazima tujue kwamba kuna hatua na michakato ambayo lazima tuipitie ili tuweze kufikia kule ambako tunahitaji kufanyaje? Kufika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, anasema fulani Mungu akawa anawaambia wana wa Israeli kwamba mtakapopita katika moto nitakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Biblia inasema tutakapopita katika moto Mungu atakuwa pamoja na nini? Na sisi. Sasa Wakristo wa leo tumekuwa ni Wakristo wa ovyo sana, kwamba sisi hatuhitaji kupitishwa katika huo moto. Mungu asemi atakuvusha katika moto. No, no, no. Asemi atakuvusha, anasema utakapopita katika moto atakuwa pamoja na nini? Na wewe. Maana yake kuna magumu lazima upitie, na unapopita katika hayo magumu Mungu pia anakuwa pamoja na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwa sababu tunamjua huyu Mungu hatutapitia changamoto za duniani. No, no, no. Changamoto hizi za duniani tutazipitia tu. Lazima tuzipitie ili tuweze kuandaliwa katika nyakati ambazo Mungu amekusudia tufanyaje? Tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa majira ambayo unatakiwa kupita. Ndio maana nimesema, nimetolea mfano wa mbegu kwamba ili mbegu yote inahitaji kupita katika michakato yote ambayo inahitaji mbegu yote. Kwa hiyo hata mwanadamu yoyote yule, ili uweze kustawi kufika kule ambako unataka kufika, lazima utapitia michakato mingi. Kuna wakati utakuwa unapita sehemu ambayo ukiangalia mbele hivi hauoni uwazi, Hauoni kwamba hapa ninapenya, si ndio? Lakini unapita katika imani kwamba no, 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 ninaamini hapa ninavuka. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzisha kitu, unajua kabisa hichi unachokianzisha kwa hali ya kawaida hakiwezi kikafanikiwa, lakini unapita nacho humo humo katika ugumu huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaamka asubuhi haujui unakula nini. Haleluya. Kuna wakati unaamka asubuhi haujui siku inakuwaje kuwaje, lakini haituvunji moyo na kutukatisha tamaa kwamba malengo tulionayo mwaka 2024 au malengo tulionayo juu ya maisha yetu hayatafanikiwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa japo tunapita katika mitikasi, tunapita katika changamoto, tunaelewa, tunapaswa kuelewa kwamba zile changamoto tunazozipitia zipo kwa ajili ya kututengeneza sasa kwa ajili ya mafanikio ambayo tunaendea. Haleluya. Najua hata mwaka jana yako mambo ambayo tuliyapitia hatukuelewa. Kuna wakati ambapo hatukuelewa kwamba tungetoka katika yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna kesi ilitokea, watu wakakupeleka sehemu fulani, mkaenda kwa mwenyekiti, haukujua kabisa ile kesi ingeishaje. Lakini wakati unapita kwenye ile kesi unajikuta unakata tamaa, unasema da, ningejua bora nisingefanya kile kitu. Lakini unapovuka sasa kwenye lile jambo, unapovuka unakuja kuangalia, unasema nilihitaji kupitishwa pale ili niweze kupelekwa mahali ambako nimepelekwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo ulikosa hela ya kodi, mwenye nyumba akakufukuza. Haleluya. Lakini alipokufukuza ukapata akili ya kuwaza zaidi kwamba nimefukuzwa hapa, niende kuishi wapi? Ukapata sehemu nzuri zaidi ya ambayo uliokuwepo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba wanadamu lazima tupitishwe katika mitikasi, lazima tupitishwe katika changamoto za maisha za kawaida ili tufike kule ambako tunataka kufika. Sasa ni vizuri kuelewa nafasi ulionayo kwanza. Haleluya. Ukielewa nafasi ulionayo, chochote ambacho utakipitia kwenye haya maisha ya kawaida, utaona tu hichi kitu si cha kudumu, ni cha kipindi. Itafikia hatua hichi kitu kitafanyaje? Kitakwisha. Haleluya. Kinaongea na mtu. So nobody will be responsible for whatever happened in your life. Hakuna mtu ambaye atahusika na chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Yaani chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yetu sisi. Haleluya. Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yetu sisi, sisi ndio wahusika wa moja kwa moja. Kuna wakati unapita katika hali ngumu, ukikaa ukategemea kwamba kuna watu watakuja wakuchomoe, utabaki hapo hapo na utakuta maisha yako yatakuwa ya hovyo sana. Haleluya. Kwa kuna wakati ambapo mwanadamu unapita katika hali ngumu, unapaswa kuelewa kwamba wewe binafsi ndiye unayepaswa kujichomoa kwenye huo ugumu ambao unapitia. Haleluya. Kwa sababu ukikubali kubaki pale ulipoangukia, ina maana wewe hautakuwa mtu ambaye unatamani kwenda mbele. Kwa ni vizuri kuelewa unapopita katika hali ngumu yoyote, una wajibu wa kuhakikisha unachomoka kwenye hiyo hali ngumu ulionayo kuelekea sehemu nyingine ambayo unataka kufanyaje? Kuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tumewahi kuona kuna mtu ameanguka akabaki amelala chini? Hamna. Mtu akijikwaa akaanguka huwa anasimama, anajifuta mavumbi, kama amechafuka anajifuta, baada ya hapo anaendelea na nini? Na safari. Kwa na sisi pia tunapaswa kuwa Wakristo wa namna hiyo, Wakristo ambao hatukati tamaa wala hatuvunjiki moyo katika yale ambayo tunafanyaje? Tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ni majukumu yetu kuhakikisha tunatoka katika hali ambazo tunakuwa tumepitia. Sio majukumu ya Mungu. Sio majukumu ya nani?
Ya Mungu.
Tunaelewana jamani? Ndio maana Mungu tayari ameshatuweka katikati ya muda. Sisi tunaelewana? Kama yalikuwa ni majukumu ya Mungu kututoa kwenye hali ambazo tunapitia, maana yake Mungu alitakiwa astopishe muda ili ule ugumu ambao umeupitia usifanyaje? Usiupitie. Mungu anaweza akasimamisha muda. Anaweza. Sasa kwa nini asiusimamishe muda kwamba okay, Mungu anajua leo ninaamka. Kuna mtu labda kwa bahati mbaya naweza nikapita nikampamia hivi yule mtu labda nimemwangusha bahati mbaya, sio nisemee. Yaani labda nitumie gani? Labda napita barabarani nikamgonga mtu bahati mbaya, yule mtu amebeba beseni la mayai, yale mayai yakafanyaje? Yakaanguka chini yakavunjika yote. Mungu kama anajua kwamba ile issue itatokea, alafu yule mtu akaniambia nilipe yale mayai niliyoyamwaga, kwa nini Mungu asistopishe sasa ile siku kwamba
Ricardo sasa huyu anaweza akaenda akamwaga mayai ya watu yakavunjika, afu hana hela ya kulipa.